Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Wanasema usiku wa deni hauchelewi kukucha. Hatimaye Novemba 5, 2023 imefika. Ni masaa machache kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ukiwakutanisha miamba ya soka kutoka nchini Tanzania, wenyeji Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club ndani ya Benjamin William Mkapa. Kama ambavyo unaona PMTV tumeshatia timu, nyuma yangu ni wenye timu zao Simba pamoja na Yanga. Bana, mambo vipi?
Niko poa, kwa majina ndo Michael Fernandez, natokea tawi la Simba Burudani mkoani Arusha. Unyama ni mwingi ya.
Vizuri, tuko vizuri, tumeshinda ubingwa back to back mara mbili na saa hizi tunaenda kulichukua kombe la tatu, kombe la tatu. Na kuchukua sisi kombe Yanga Afrika kuchukua mara tatu sio swala la kawaida. Umeshanielewa? Sio swala geni kwetu. Tumechukua ubingwa back to back. Young Africa Sport Club tumewahi kuchukua ubingwa mara tano mfululizo. Umeshanielewa? Mara tano. Wao wanajivunia kuchukua mara nne, lakini sisi tumewahi kuchukua ubingwa mara tano. Nataka niwaambie hivi, msijivunie vitu ambavyo hamvijui. Wache watambe na mara nne. Sio huyu hapa, anisikilize. Naanza kuongea.
Unamsikia?
Na listen me.
Namsikia.
Naanza kuongea bingwa mtetezi ndo anakuja msaidizi.
Anaongea kipare, anaongea kipare.
Naanza kuongea bingwa mtetezi anakuja msaidizi.
Anaongea kipare.
Msiharibu mambo. Mshanielewa? Mimi na waprovoke kwa sababu nawajua. Na leo naenda kuwaonyesha kwa sababu mimi sio mgeni na media. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kwa hapa tulipofikia ni lazima tufanyeje? Ni lazima tukiri kwamba Yanga tumewekeza vizuri na matunda tunayaona. Leo Yanga tumeingia kwenye timu bora 10 Afrika. Si kitu cha kawaida.
Tuzungumzie mchezo.
Mchezo wa leo nataka nikwambie kitu kimoja. Mchezo wa leo chupu chupu yao, chupu chupu yao, Mungu nisaidie ni sare. Lakini kiminyo kinawahusu. Mvua inyeshe ama liwake, vyovyote itakavyokuwa. Mungu wao ni Mungu wetu sote. Leo hapa kipigwe. Nasema hivi, hakuna kukimbia, tutafunga mageti. Umeshanielewa? Leo muda ni saa 11, hakuna za saa 2 ya usiku wala saa 4. Tumepanga muda ni saa 11. Hakuna propaganda, hakuna nini na nini. Lazima tunyoke. Nasema hivi.
Mpe nafasi naye aongee. Unasikia lakini?
Ana sera?
Au unaona cha kuongea?
Namsikia. Kwa majina naitwa Michael Fernandez, aka mdogo wake Mo, aka matajiri wa kaskazini.
Wake Mo.
Mdogo wake Mo. Mdogo wake Mo. Matajiri wa kaskazini, Simba Burudani. Ya, matajiri wa kaskazini.
Umemsikia mtani?
Ndio nimemsikia mtani.
Kwamba hiyo nyeshe ifanyeje kipigo kipo pale pale.
Haya mambo mkosaji. Unajua mvua ikinyesha siku zote chura analoa. Siku zote mvua ikinyesha chura analoa.
Chura analoa.
Analoa.
Bana amesikia Mwambie.
Ni tabia yao. Chura anapenda maji.
Chura anapenda maji. Samaki anapenda nini?
Kawaida mvua ikinyesha analoa. Chura anapenda maji.
Samaki anapenda nini?
Na chura huwa anakoroma mchana.
Samaki anapenda nini?
Na chura atakoroma mchana leo.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Chura atakoroma mchana leo.
Hapa hatupigi propaganda. Nataka nimalizie kwa sababu leo mvua inanyesha. Mungu tunamsaidia, tunamshukuru Mungu leo mvua inanyesha.
Wacha inyeshe, ikinyesha unaloa. Ikinyesha unaloa. Ikinyesha unaloa.
Haiwezi kuloa. Hata wewe wote cheza angani.
Ikinyesha unaloa. Wacha ikeshe.
Wote cheza angani. Nataka nikwambie kitu kimoja brother.
Wacha ikeshe. Wacha ikeshe. Wacha ikeshe.
Leo hawaponi, kiminyo kinawahusu.
Wacha ikeshe.
Miquissone mwenye kitambi ndio yule ambaye tunaenda kukutana naye leo.
Wacha ikeshe. Wacha ikeshe. Tunataka mvua ije. Tunataka mvua.
Hawaponi.
Iwe jua, iwe mvua.
Leo tatu zinawahusu.
Tunakupiga 3-0.
Nasema hivi, wamepata sare.
Iwe jua, iwe 3-0.
Bana umekubali kwanza?
Hamna sare yote hapa. Huyu ni mke wetu tu, mke wetu huyu.
Hamna sare. Hamna sare, hawa wanaloa.
Mara mbili mfululizo. Piga mtu mara mbili mfululizo, ni mke wetu. Huyu ni mteja wetu. Mteja ni mfalme, karibu sana. Mteja ni mfalme. Unyama ni mwingi, mteja ni mfalme.
Bana tukutane baadaye.
Haya, hamna shida.
Bana, kama ambavyo unajionea, bana, nilikwambia tu dakika chache zilizopita kwamba hali imebadilika ghafla, lakini kwa sasa tunaendelea kuhakikisha kwamba kuendelea kukuonesha matukio yanayoendelea hapa. Mvua imerejea tena Benjamin Mkapa. Tusubiri tuone baadaye itakuwaje. Kama ambavyo alisema msemaji, anakuambia ikinyesha mvua ni ya kwao. Mimi sijui, dakika 90 tutaongea ndani ya Benjamin Mkapa. Endelea kufuatilia PMTV.